Serikali ya India imetangaza rasmi kuwa haitashiriki katika uundaji wa sarafu ya BRICS inayopendekezwa ili kupinga dola ya Marekani. Waziri wa biashara wa Muungano wa India, Piyush Goyal, alithibitisha kwamba India itaendelea kutumia dola ya Marekani kwa miamala ya kimataifa na itafanya malipo kwa sarafu za ndani na mataifa mengine yanayoendelea pale inapohitajika. Hatua hii ya India ni mabadiliko makubwa hasa baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kuiondoa India katika orodha ya mataifa yaliyoathiriwa na ushuru wa forodha huku ikiweka ushuru mpya kwa Canada, Mexico pamoja na Uchina. Uamuzi wa India wa kuikataa sarafu ya BRICS hauwezi kupokelewa vizuri na China ambayo ndio inayoongoza juhudi za kuzindua sarafu hiyo kwa kushirikiana na Urusi pamoja na Iran. Lengo lao kuu ni kupunguza utegemezi wa dola ya Marekani katika biashara ya kimataifa na kupunguza udhibiti wa Marekani katika masoko ya fedha. Hata hivyo, kwa India kuungana na China katika sarafu ya pamoja ni jambo lisilowezekana kutokana na mgogoro wa muda mrefu wa mpaka kati ya mataifa haya mawili pamoja na ushindani wao wa kiuchumi. Akizungumza katika mkutano wa ITBT Roundtable 2025 jijini New Delhi, Waziri Piyush Goyal alisema kuwa hawapo tayari kuunga mkono sarafu yoyote ya BRICS kwa sababu sarafu moja na Uchina ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Ingawa India imejiondoa kwenye mpango huo, mataifa mengine kama China, Urusi na Iran bado yanaendelea kushinikiza kuundwa kwa sarafu ya BRICS kama njia ya kuondoa utegemezi wa dola ya Marekani, de-dollarization. Ikiwa mpango huu utafanikiwa, unaweza kuwa na athari kubwa kwa uchumi wa Marekani, huku masoko yake yakikumbwa na changamoto za inflation na mabadiliko katika biashara ya kimataifa. Kwa sasa bado haijulikani iwapo BRICS itasonga mbele na sarafu hiyo bila India au ikiwa mkakati wao utahitaji marekebisho zaidi ili kupata ushawishi mpana ndani ya jumuiya hiyo. Endelea kufuatilia makala zetu na usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare makala hizi pale ambapo zinarushwa kwenye Tathmini ya Dunia.